Maliza, saa nyingine wapalie makaa kwa kushiriki kwenye mambo yao. Wakati wao wanakusengenya, wanashangaa wewe kwenye harusi yao unachangia, kwenye mambo yao unashiriki, kwenye mambo yao na mkono wa shirika unawamaliza, unawakata kidomodomo. Maana hata wakisema fulani fulani, anasema si ndio huyu aliyekusaidia wewe namna hii? Sio huyu aliyefanya hivi? Mkono wa shirika. Tulisema pia Mungu akupe moyo wa msamaha. Tulisema ukipanga kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu, ujue siku moja atakukosea. Kwa hiyo usipoandaa moyo wa msamaha, utafika mahali utakuwa na vifundo kwenye moyo wako. Yaani una mambo mengi yanayokutesa kwa sababu ya makwazo ya mwanadamu. Lakini ukijua jinsi ya kuachilia, una kwenye simu kuna kitu wanasema free space. Kuna wakati ukijaza kama memory card kakijaa, utasikia huwezi kusave kitu kingine mpaka ufree free space. Yaani delete baadhi ya mafaili. Kuna mafaili unatakiwa uyafute. Kuna nani zingine, video zingine ufute zile ambazo hazifai, ili upate space ya kuweka mambo mengine. Sasa kuna watu wengine tu memory card kamejaa. Yaani kwenye moyo wake kamejaa, hakahitaji kitu kingine chochote. Ukitaka kumsemesha usisemeshe. Ukitaka sogea usiniguse. Ukitaka, kwa sababu gani? Kama memory card kake kamejaa. Free space. Delete hayo mambo mengine, samehe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tulisema pia jambo la nne, omba Mungu akupe moyo utakaokubali kuonywa, kukosolewa, kuelekezwa. Tulisema hii nayo ni kasheshe. Wako watu wanaamini wao, kama tulivyosema yale mambo manne ya madhaifu ya mwanadamu, wao hawakosei, hata wakikosea wamekoseshwa. Kwa hiyo tukasema hawaonyeki, hata ukimuonya haonyeki, ukimwelekeza yani yeye hahitaji msaada wa mtu. Sasa tukasema utaishije hapa duniani unajifikiria kama hukosei? Kwani wewe ni nani? Na nilikwambia jana, ukitaka kupima akili zako zina akili ni pale unapogundua makosa yako. Watu wanapokuonya unasema kweli, hapo kweli nimekosea. Ukiona namna hiyo una akili timamu. Ukiona hata ukikosea watu wanakuona una panic, ulipaswa kuwa milembe, uko uraiani kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tukasema muombe Mungu akupe huo moyo. Lakini jambo la tano tulisema uwe na moyo wa kuhesabu mambo mazuri wanayofanya watu. Unajua wako watu hawana muda, yaani yeye kazi yake ni kuhesabu mabaya tu. Fanya mazuri 99, kosea moja, anafuta kila kitu. Kwa sababu hana moyo wa kuhesabu mazuri. Unamfanyia mazuri mengi hayaoni, yanahesabu mabaya tu. Ndio wale tuliosema unakalea katoto ka mtu, sio katoto kako, ni katoto si ka mjomba, si ka shangazi, si ka nani. Unakalea hapo, unakasomesha, unakapa kila kitu. Hakaangalii yote hayo, anakumbuka kuamshwa asubuhi kuchota maji. Anapiga na simu nyumbani, nateseka. Saa 11 kwenda kwenye bomba, sio mateso hayo. Wakati huyu anayemlea anamlipia ada 800,000, milioni. Huyu anayemlea anamsaidia vitu vingi, anakula, anavaa, gharama zote hizo hazioni. Ndoo ya maji ya saa 11 imefuta kila kitu. Anamwambia ni mimi mnitumie nauli, bora nirudi kuliko mateso haya. Sasa unajiuliza kweli? Unasema haya, rudi nenda nyumbani. Anakaa siku mbili tu, nitumie nauli nirudi. Ameshaona sasa muziki ulioko huko. Kwa hiyo wakati mwingine uwe na muda wa kuangalia mazuri ya nani? Ya wenzako wanayoyafanya. Mafundisho yangu yamebezi kwenye familia. Pale kwenye familia yenu hakuna mtu anayeishi kwa hasara. Ingawa wako pia ambao kuishi nao unahitaji neema. Yaani hajishughulishi kwa chochote.
ila masaa ya msosi akosei. Yaani kazi, akisikia kazi anaugua. Akisikia kazi yani shida, lakini masaa ya msosi anapata nguvu. Unajua siku moja nilisema hakuna kero kama kuishi na mtu mzima asiyefanya kazi. Unajua inauma. Yaani unakaa na jitu zima halijishughulishi. Yaani hapo nyumbani haleti sabuni, haleti chochote, yuko tu hapo nyumbani. Anavyochagua vifinyango vya nyama kwenye bakuli inauma. Unatamani umwambie wewe chagua mifupa, ufanye kazi, amulia mchuzi. Lakini na bahati mbaya wavivu wanavyokula. Shida. Nisema mtu mzima kuishi naye pale hana shughuli ya kufanya, inakera. Unajua wako watu wengine wamekimbia majembe mikoani huko. Amekimbia majembe mikoani, anakuja, nimekuja nakaa kwa shemeji Kibaha, nakaa kwa mjomba Kibaha, nakaa kwa nani Kibaha. Unamuuliza una shughuli yote? Hapana, nimekuja kusafisha macho. Siku moja nilisema hivi, mjini kuna miswaki ya macho kweli? Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura, muulize unaishi wapi? Maana inawezekana unakaa kwa shemeji, hawezi kukuambia, mimi ngoja nikupe live. Inawezekana unakaa kwa ndugu, hawezi kusema. Sasa nimekuja mimi sasa na kuuliza unaishi hapo kwa shughuli gani? Kwa kazi zipi? Umekimbia jembe mikoani? Hapa mjini watu wanaishi kwa kujipanga, wanaishi kwa bajeti, hawakwambii tu. Mtu anajua na watoto wawili, sijui ngapi, nitapanga chumba kimoja au viwili na ngapi. Sasa wewe unaona kabisa ndugu yako amepanga kachumba kamoja, na wewe unasema unalala hapo. Hivi hata akili ya kuzaliwa tu haiwezi kukusaidia kweli? Na wengine hata unapokaa bado hawajamaliza assignment aliyowapa Mungu. Sasa hii assignment watafanyia wapi? Naongea na watu wazima, mnanielewa. Ndio maana saa nyingine watu wageni wanafika, wanaambia nyumba za kulala zimejaa. Unajiuliza hawa wageni wametoka wapi? Kumbe wenyeji. Nilienda pamoja wakaniambia ukija saa 6 usiku unaweza ukapata. Hawa watakuwa wameenda wapi? Na hapa hakuna airport kwamba labda wanaondoka na ndege ya usiku. Lakini kumbe saa nyingine wanaoleta mateso ni hawa ambao wanavamia kukaa kwa ndugu. Kwa nini bila kazi yoyote? Unakimbia jembe huko mikoani, eti nimekuja huku. Sasa ukija ujipange, usiletee watu majaribu. Nimekwambia hawawezi kukuambia. Sasa nimekuja mimi. Mimi ndio mdomo wao. Wao hawawezi kujieleza. Maana shemeji anakufukuzaje ameoa dada yako? Sijui nani anakufukuza kwa sababu unakaa kwa nani? Hapana. Hii tena wakati mwingine watu hawajui kwamba nayo kufuga mtu asiyefanya kazi na yenyewe ni dhambi. Maana saa nyingine sio kosa la huyo aliyekuja, saa nyingine ni kosa la mwenyeji. Kamuita mtu mikoani, njoo nikutafutie kazi, njoo nikusomeshe, njoo nikufanyeje. Alafu amefika unaanza chenga chenga. Ulimuita wa nini wakati hujajipanga? Mnapotezea watu mida yao. Angekaa kijijini alime mihogo saizi angekuwa na mtaji, alime mahindi saizi, ukamleta hapa anakuuliza sasa unanipeleka shule lini? Wewe unajipanga. Sasa unajipanga, hapa nimekuja kwenye gwaride, hapa nimekuja ili nisomeshwe. Wewe mwenyewe ulishasema njoo nitakusomesha, takutafutia kazi. Alafu sasa mwaka unaisha bado unasema unajipanga. Kwani unapoteza watu muda? Lakini kumbe zingine ni mbinu. Watu wa mijini mna akili nyinyi. Yaani unaona kwa ajili mtu akufanya kazi itakugharimu. Ndio nenda kubeba ndugu, Fundisha cherehani, hakuna cha cherehani wala nini. Cherehani na hamia kwenye masufuria. Oh, nitakusomesha, hakuna tena cha kusoma. Elimu yako ni mastili waya, ni sima nini. Wewe ulienda kuchukua mtu, kumbe unataka mtu atakaye kufanyia kazi nyumbani bure, free. Hivi wewe kama sio kaburu ni nani? Kama sio wale ambao walikuwa wanakaa na wakoloni, wanachukua watu watumwa, ni nani? Kwa nini ukae na mtoto wa watu? Ulimwahidi, ukamtoa kijijini, ukamleta hapa, alafu unapiga tena. Ulimchukua wani aendelee kukusugulia masufuria, kufanya kila kitu. Hapo uliona ana henya, maana najua kesho na kesho kutwa nitapelekwa shule, kesho na kesho kutwa nitatafutiwa kazi. Hamna cha kazi. Na wewe jiongeze. Yaani unaona miaka miezi inaenda, hakuna cha kazi. Tumia na akili ya kuzaliwa, jiongeze. Umri wa mwanadamu unaenda, haukai ule ule, utazeeka. Amen. Na watu wanasema angekuwepo na nini asikia hayo. Angekuwepo nani? Hizi DVD zinaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena zimetoka vizuri, tulikuwa tunaangalia na mchungaji, ziko vizuri sana. Mawe yanaruka kwa utaratibu, hayana haraka na mtu. Kwa hiyo kusanya hii seti, mpelekee. Nilikwambia juzi, sisi wengine Mungu ametupa neema ya kufundisha mambo madogo madogo. Hayo makubwa makubwa waita kina Baraka, kina Mbise ndio wakuambie mambo ya ndani ya kiroho. Watakufundisha vitu vigumu vigumu. Mimi tudogo tudogo ambacho wakati mwingine tunakosa na mistari ya Biblia haipo. Tudogo tudogo, lakini unahojiwa hapo unapoishi kwa ndugu kwa kazi gani? Huyo uliyemchukua akusaidie kazi, ulimwahidi, unamlipa tudogo tudogo. Amen. Maana usijifanye wa matawi wakati ni mbaili. Unaajiri watu wafanye kazi, washakalike, wa nini, house girl, house boy, si house nini. Unafika mwisho wa mwezi, sina hela, tuvumiliane. Hasa kama hukuwa na hela uliniita hapa kufanya nini? Ndio hayo niliyosema juzi, unasema wewe ni kama mwanangu. Alikuja kuomba undugu huyu. Ana ndugu mpaka wengine hawajui majina. Ana ndugu kule kijijini aliyowacha mpaka wengine hakumbuki wanakaa wapi. Kilichomleta hapo ni pesa. Na wewe umempa kibarua, mulipe. Amen. Mwangalie huyo mzee uliyekaa naye karibu. Hana mfanya kazi huyo. Muulize, umemlipa? Ndio. Kwa nini uanze kusema wewe ni kama mwanangu wakati watoto wako wako Saint Mary, Saint nini, Saint nini, Francis, Saint Daniel, si Saint nani? Mpeleke na huyo sasa huko Saint. Yeye ndio Saint masufuria, Saint manini, Saint mikaa, Saint nini. No! Acha utapeli. Nilisema juzi hapo tena mnawahenyesha kweli. Vitoto vyenyewe hata havilali. Kinalala saa 7, kinaamka saa 10. Kipashe maji, kifanye kila kitu. Mitoto yako imekuwa kama mindondocha fulani hivi. Haiwezi hata kupasha, haiwezi kufua, haiwezi kufanya chochote. Kila kitu ni kumuita tu dada, dada. Ndio. Sasa litoto liko form 4, haliwezi kufua nguo, haliwezi kufanya hiki, haliwezi kufanya chochote, kila kitu dada, dada. Sasa yani hajamaliza ya huyu, lingine linaita chumbani dada. Hajalisikiliza hili, baba naye kule dada. Hajamaliza hii, mama na yeye dada. Mwisho anasema hii humu ndani Nagombaniwa kama siafu. Alafu nafika wakati wa kulipwa, wewe ni kama mwanangu. Unajua sasa hivi nilikuwa napeleka watoto shule, kwa hiyo tuvumiliane. Kwa hiyo mimi ndio bodi ya mikopo kusomesha watoto wako. Yaani posho yangu ndio isomeshe watoto wako mimi. Alafu mnakuja kanisani hapa wa praise wanatuabudisha na wewe unalembwa macho kama unakufa kesho, wakati kuna watu wanakudai nyumbani. Alafu sisi tunakazana hapa kuvunja nguvu za giza, kumbe wewe mwenyewe ndio nguvu za giza. Kumbe wewe mwenyewe ndio mizimu. Kina Baraka wanafundisha hakuna mizimu inakufuatilia, hakuna. Wengine ni mizimu wao. Muache babu zao wapumzike kwa amani. Wengine ni mizimu wao. Yaani dhuluma alionayo inalaani kila kitu. Mwambie jirani yako mambo madogo madogo. Madogo madogo. Yaani ukija hapa unafundishwa madogo madogo yatakayo kukosesha kuishi na viumbe hawa. Amen. Kwa hiyo shika hilo. Kama unaishi kwa mtu huna kazi, jiongeze. Jiongeze, rudi kijijini, mvua zinanyesha. Ukalime mashamba, jipange ndo uje urudi mjini tena.